Kwa jina anaitwa Asumani Hamisi. Mimi kazi yangu nafanya kazi ya kaoshi. Kama unavyoniona. Mimi naosha magari, pikipiki, naosha kapeti. Ndio ambavyo vitu ninavyoviosha hapa.
Lakini shughuli inaendaje hapo?
Namshukuru Mungu, shughuli inaendelea vizuri, hivyo tunapambana mdogo mdogo, maana wanasemaga wahenga kidole tupo akilamu. Kwenye kombe la dunia mimi nilichojiandaa kwa timu yangu ya Tanzania hapa, inabidi tuendelee kuunda kikosi kizuri ili tujiboreshe, tuende kuingia kombe la dunia, maana kwa Tanzania hapa hatujaingia. Nataja Tanzania kwa sababu Tanzania ndo nchi yangu. Natamani nao Tanzania ingeshiriki kwenye kombe la dunia, ila kutokana bado haijapata nafasi, lakini na uhakika Mungu yupo atafanya wepesi, mwaka ujao Tanzania itashiriki.
Mimi kwa majina naitwa Amiri Huseni, lakini almaarufu ni mtambua kwa Jengu. Sababu ambazo zimefanya Tanzania ishindwe kushiriki kombe la dunia, labda tunaweza tukasema ni quality za wachezaji. Wachezaji wengi wa Kitanzania wanatokea kwenye ligi za hapa hapa Tanzania, lakini kwenye mataifa mengine kwa mfano Morocco, Zambia na mataifa mengine ya Afrika, wachezaji wao wengi wanachezea nje ya taifa lao, kwa sababu wanapokwenda kucheza huko nje wanakuwa na quality nzuri.
Kwa majina mimi naitwa Michael, niko hapa Kaoshi, ila mimi naongelea kuhusu watoto wa under 17. Wale watoto wakiolea vizuri, wale watoto mpira watatufikisha mbali sana, kwa sababu mimi nimeona mpira wao wanavyocheza. Watoto wanacheza mpira, wana confidence, wanacheza kila kitu, wanaweza, wanajiamini. Kwa wale wakilelewa vizuri, wakipewa malezi bora, kombe la dunia msimu ujao tunabeba tena bila uoga, yani tunabeba kwa kishindo yani.